Imani ni kitu cha hatari sana ambacho kila mmoja anaweza akawa na misingi yake na amesimama hapo. Binafsi siamini sana katika ushindani ama ubishani wa imani, basically hizi za dini, lakini vita ya Israel pamoja na Palestina, basically Israel na kundi la waasi la Hamas kule katika mji ambao kiuhalisia ni mji ambao una historia ndefu sana. Ni mji ambao kila mmoja anatafuta eneo pale Gaza, huku historia ikionyesha pale Israel walipateka kutoka Palestina, lakini wengine vitabu vya imani vinaamini na vinaambiwa kabisa ni nchi ya ahadi ambayo Waisraeli waliahidiwa. Sasa kila mmoja katika hii vita amekuwa na maoni yake. Asilimia kubwa ya Wakristo wamekuwa akiomba kwa ajili ya Israel kwa sababu ni taifa teule kwa imani ya Kikristo na ni taifa ambalo lilichaguliwa na Mungu, na ndio maana kila vita huwa inashinda. Lakini kwa wale wanaoamini katika dini ya Kiislamu huwa wanaiombea zaidi Hamas pamoja na Palestina kwa ujumla, kwa sababu wanaamini Wapalestina waliibiwa nchi yao kutoka kwa Waisrael, hivyo wanadai nchi yao kwa nafasi yao. Wakati dunia imesimama katika mkanganyiko mkubwa sana wa vita hii ya Israel na Palestina, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Afande Sele tunamfahamu na misimamo yake katika imani, lakini pia ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Leo ametujulisha elimu moja ya wazi kabisa ambayo binafsi napenda kujifunza vitu vipya kila siku, na Afande Sele ni miongoni mwa walimu wangu bora kabisa kuwahi kutokea, licha ya changamoto zote ambazo amekuwa akitupiwa maneno kulingana na aina ya maisha anayoyaishi, lakini kwangu haiondoi ukweli kwamba ni miongoni mwa wanafalsafa ambayo nitawaheshimu maisha yangu yote waliowahi kuwepo katika kizazi chetu hapa nchini Tanzania. Yeye ametoa elimu hii, amesema na nukuu alichokiandika: neno ujinga ama mjinga sio neno la udhalilishaji au la kuudhi kama tusi na kashfa nyingine, bali ujinga ni hali ya kutokujua jambo fulani tu, lakini ukifundishwa ukajua unakuwa sio mjinga tena. Sasa kwa sababu hizo ndio sababu siku zote waungwana hukubaliana kuwa kila mtu ni mjinga kwa jambo fulani, kwa sababu tunaelewa kwa hakika hakuna yeyote anayejua vyote. Basi katika kusaidiana kuepusha baadhi yetu kuendelea kuwemo kwenye hilo kundi la ujinga ambalo sio sifa nzuri kwa mtu anayejitambua na mwenye nafasi ya kujifunza na kuondoka kwenye kundi hilo la wajinga, basi sisi leo hii tunayo nafasi ya kuwaelekeza baadhi ya ndugu zetu wanaoamini kuwa ugomvi usiokwisha kati ya Israel na Palestina unahusisha imani zetu kuu mbili za Ukristo na Uislamu, wakati sio kweli. Sio kweli kwa sababu ndani ya taifa la Israel kuna imani ama dini tofauti, na kati ya imani hizo Wayahudi ndio wengi zaidi, ingawa katika Uyahudi wao na wao wapo madhehebu tofauti tofauti kama ilivyo kwa Ukristo na Uislamu huku. Na anasema kama ilivyo kwa Ukristo na Uislamu, huku wakifuatiwa na Waislamu ambao wapo asilimia 18 na ushehe, wakati wa Kristo kama hawa wa kwetu wapo chini ya asilimia 2 tu. Nadhani kwa takwimu hizo, ndugu zangu, hasa Wakristo wa hapa wanaoshabikia Israel na kufanya maombi ili wawamalize wa Palestina kwenye ardhi yao, watakuwa wamejitoa kwenye kundi la ujinga kwa kutambua kuwa ugomvi wa Israel na Palestina hauwahusu Wakristo hata kidogo, na hata mataifa ya US na Ulaya wenye Ukristo wao wanafadhili Israel kwa maslahi ya kisiasa tu na sio kiimani kama wengine wanavyofikiria. Uyahudi na Ukristo vipo mbali mbali kama pua na kisigino, na ndiyo maana hata maandiko yao yanasema Wayahudi ndio walimshtaki Yesu akasulubiwe, na kuna baadhi ya maandiko yanawatazama kama wapinga Kristo. Soma useme. Na amesema soma useme, uamuzi ni wako. Uendelee kubeba zigo la ujinga au ulitue kuanzia leo Kwa kuacha kugombania na weusi wenzako huko kitaani kisa ugomvi usiokuhusu. Hiyo ni sawa na kununua ndizi kwa ajili ya ubwabwa wa jirani. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu ambao sasa hivi tumegawanyika kwa sababu ya vita hii kubwa, ni kwamba ya Ngoswe aachiwe Ngoswe. Sisi tuendelee kupambana na mgao wetu wa umeme tulioubadilishana na mikutano ya hadhara. Ujinga ni sumu. Each one teach one. Sina hatia. Hiyo ni ujumbe ambao aliuandika Afande Sele. Kuna watu kibao ambao wameungana naye katika ujumbe huo na wameamini kile kilichokiandika. Kwa mfano huyu amesema 100% umeongea ukweli. Nimeishi huko, nimejionea Ukristo upo kwa kupapasa sana sana sana, na hata siku ya Jumapili ni siku ya kazi, hakuna kuabudu. Huyu amesema kuitofautisha Israel na Ukristo ni uongo. Hapa mjinga utabaki kuwa ni wewe. Maandiko yanasema Israel ni taifa la Mungu na anayepingana na Israel anapingana na Mungu. Je, huoni Wakristo kuwa against na wanaopigana na Mungu ni sahihi kwao? Huyu mwingine amesema mbona hujaongelea Uislamu na nchi za Kiislamu zinazoishabikia Palestina? Kwani dini ya Kiyahudi na Uislamu ni kitu kimoja? Akaweka kiulizo. Mwingine akasema ngoja wale wanaotembea na bendera za Wayahudi kama ulinzi waje kuvamia hapa. Mwingine akasema na wewe uliyemtukana Mungu na mitume wake tukuiteje? Mjinga au mpumbavu? Mpaka hapo hauna sifa ya kuelezea maana na wewe binafsi tu hujitambui. Lakini huyu mwingine akasema lakini nadhani bro unaandika mada ambayo hujaifanyia utafiti au walau kuulizia watu wanaojua historia ya Israel na Palestina. Jitahidi kuwa na uelewa wa kutosha ndo uandike. Maoni kila mtu amekuwa akitoa ya kwake, na huyu akasema kuna watu ukiwaambia huko hata idadi ya Wakristo ni ndogo sana wanashindwa kukuelewa kabisa na kuamini kwa sababu hawajatoa ujinga wao, wanafuata mkumbo tu. Tupigieni vitu vingine ambavyo vinaeleweka. Na hii si posti moja tu ambayo Afande Sele ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna nyingine ambayo aliiweka hapa kwa wale wanaosema pray for Israel. Yeye anasema kaka mkubwa nabii wa kizazi chetu, akasema Ramazani Mtoro Ongala ama Dr. Remy aliwahi kuimba wimbo unaoitwa Kilio cha Samaki Machozi Yanakwenda na Maji. Hapa akiaminisha kuwa hata samaki huwa wanaumizwa na matendo ya wanadamu na huwa wanalia, lakini wanadamu hatuoni kwa sababu machozi yao yamechanganyika na maji. Akaongeza akasema kuwa samaki kila siku wanaliwa na watu, lakini si habari, ila siku ikitokea samaki wamekula mtu mmoja tu huwa ni habari kuu. Dr. Remy au Kaka Lama, yeye alikuwa anamaanisha samaki ni sawa na kundi la wanyonge, hivyo hawana hadhi wala thamani yoyote mbele ya matajiri ambao ni binadamu. Maono haya ya Dr. Remy yanafanana na matendo ya taifa bandia la Israeli ya mchongo linalodhaminiwa na US kwa maana ya Marekani hapa na mabeberu wenzake kuvamia na kupora ardhi halali ya Wapalestina kule Mashariki ya Kati. Cha kushangaza, Wapalestina wanapopambana kulinda ardhi yao na uhuru wao ndio wanaitwa magaidi badala ya Waisraeli ambao ndio magaidi wa kweli. Ajabu zaidi ni pale ambapo mabeberu wanadhamini Israel kuvamia ardhi halali ya Wapalestina, ndio hao wanaolaani Urusi kuvamia Ukraine kwa kigezo cha kulinda uhuru wa Ukraine ambayo hata hivyo ilikuwa sehemu ya Urusi enzi za muungano wa USSR kabla ya kusambaratika kwa hila za mabeberu. Kwa matendo kama haya yasiyoeleweka ya mataifa ya mabeberu ambayo yanaruhusu ushoga na usagaji, ndiyo sababu wenye maono wanasema ushoga ni ugonjwa wa akili, tatizo ambalo wanataka lihalalishwe duniani kote bila kujali madhara yake kwa vizazi, kwa wazi kabisa. Anasema yote tisa, lakini inachukiza zaidi kuona jitu jeusi kama mimi tumwa la fikra Linaposti uchafu kama huu eti pray for Israel, likiamini eti ndio lile taifa teule, wakati ukweli ni kuwa Israeli hii ni ya mchongo ndio waliofanya Israeli hii ya mchongo ndio waliofanya kutaniko kuu la mashoga, na mji mkuu wao Tel Aviv ndio mji salama zaidi kwa mapenzi ya jinsia moja kwa mujibu wa tafiti. Soma useme. Angalizo, hapa andiko langu limeegemea kwenye ukweli, nje ya masuala ya imani yoyote kati ya imani zetu kuu mbili kutoka kwa wakoloni ambao, kwa sababu mimi sio muumini wa imani yoyote kati ya hizo imani zilizokuja kwa majahazi na watesi wetu kwa nia ya kuwafifisha wenyeji na kuwanufaisha wageni, dini tumeletewa. Akimaanisha yeye hayuwafungamani na dini ya Kikristo wala Kiislamu, na ndiyo maana amesimama kwenye msimamo wake. So hapa alichojaribu kueleza Afande Sele, ameeleza hisia zake zile ambazo zinatoka moyoni kwake na kile ambacho yeye anakiamini kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa Afrika kuinuka, kusimama na kuendelea kujiombea wao, kwa sababu yale yanayoendelea kule ni mapenzi ya mataifa makubwa ambayo nayo tunasema yana milengo yao ya kisiasa hapo, faida zao za kisiasa. Una kipi cha kumweleza Afande Sele? Je, ni ukweli kiasi gani? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment. Ama unapingana naye kiasi gani na ni kwa nini unapingana naye? Pia niandikie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV na uruhusu uhuru kwa yeyote yule, naona nafasi ya kuacha uhuru wako. Hatua TV with you everywhere.